Tunaadhimisha siku ya SOS. Kwetu sisi ni siku ambayo tumeichagua kwa ajili ya kushirikiana na SOS wote duniani kufurahia mafanikio ambayo tumeyapata kwa kila mwaka, lakini pia ni sehemu ya kujikumbusha tulipotoka na pia inatupa nafasi ya kuona kama bado tunaendelea kutimiza ndoto ambazo tulijiwekea miaka hiyo. Ni siku ambayo tunatamani na tunafanya mambo mengi pamoja na watoto ambao tunaishi nao na wale ambao tunawalea, lakini pia tunapata fursa ya kushiriki na wadau wengine kuweza kuwaambia au kuwaonesha mafanikio ambayo tumeyapata. Kwa Arusha tuna watoto katika program mbili kama nilivyosema, kwenye familia au tunasema malezi ya familia mbadala, ambapo ni hapa tulipo tuna zaidi ya watoto 180. Lakini katika mradi wa kuimarisha familia ambao tunaofanya kwenye jamii, huko tuna watoto zaidi ya 822. Kikubwa ambacho tunafanya ni kuhakikisha kwamba watoto wanazifahamu haki zao, lakini pia wanapata mahitaji yao ya msingi, lakini pia tunajitahidi kuhakikisha kwamba familia ambazo wanaishi zinakuwa ni familia ambazo ni bora na zinaweza kuwapatia mahitaji yao ya msingi pamoja na tuseme malezi kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuwa tukiimarisha familia katika masuala ya mafunzo ya malezi au tunasema parenting skill, ila pia tumekuwa tukiwasaidia waweze kuwa na uchumi wa familia. Kwa hiyo tunawaunganisha katika kazi mbalimbali. Pia tumefanikiwa kuwa na vijana ambao tumeishi nao, tumewalea na wamefika katika nafasi mbalimbali. Kuna vijana ambao wako chuo ndani na nje ya nchi hii, lakini pia tuna vijana ambao wameanzisha biashara na sasa hivi wanategemewa katika familia zao. Na pia tumekuwa na familia ambazo tulizitoa katika maisha duni na tumewawezesha kiuchumi, maarifa yanayohusiana na malezi, na baada ya muda tumewatoa na wameendelea kujitegemea.
Huwa tunajitahidi kuwafundisha na watoto wetu kwa sababu kuna mwisho wa SOS, watoto wetu wataungana na familia zao huko nje. Kwa hiyo kama mlezi, kama mama, ninamfundisha mtoto wangu au watoto wetu namna kuweza kuishi na jamii kwa activities zote, kushirikiana na jamii kama kwenda kanisani, msikitini, kwenye jumuiya, kwenye michezo mbalimbali. Lakini mbali ya hivyo tunawafundisha shughuli zote za nyumbani, lakini pia hatuna mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Shughuli zote wanafanya watoto wa kike na wa kiume, ikiwemo kupika. Na kupika huwa tuna zamu ambazo wanapanga wenyewe watoto kwamba nani afanye nini na lini na wakati gani. Kwa hiyo unakuta wamepangilia vizuri ratiba zao. Kama ni mtoto wa kiume ana zamu ya kupika, atapika tena vizuri sana. Lakini pia kama ana zamu ya kudeki nyumba, atadeki nyumba vizuri sana. Mbali ya hivyo wana room zao ambazo wanatumia, huwa pia wana zamu za kufanya usafi katika zile room zao, na nyumba unakuta iko safi kabisa. Kila mwezi tunaishukuru sana shirika letu linatupatia bajeti ya chakula cha mwezi mzima. Hela inapoingia tunakaa na watoto, tunatengeneza menu yetu ya huo mwezi kwamba tule nini. Baada ya hapo tunafanya manunuzi ya vyakula, na wakati wa kufanya manunuzi ya vyakula kuna baadhi ya watoto ambao tunaenda nao sokoni, au kuna baadhi ya watoto ambao nina uwezo wa kumtuma sokoni kwamba akalete hitaji hili na hili, na analeta. Na anapoleta tunafuata ile menu ambayo tulipanga sisi wenyewe, watoto wote tunakubaliana ndani ya nyumba.
Tunaishi vizuri, mama anatulea vizuri, tunapata malezi, malazi ya kulala, afya, elimu. Mimi kama mtoto nafurahia kuwa hapa SOS, maana mama ananiamsha asubuhi, naenda shule, anaandaa chai, nakunywa na nafaulu darasani.
Ni mfumo ambao unawawezesha watoto pale wanapokuwa wameshakuwa vijana sasa, wanatoka hapa na kuingia katika jamii, wanaweza kuishi na kuthamini ile hali ya kukaa katika familia, tofauti na sehemu ambazo labda watoto wanakuwa wamelelewa katika msingi ambao wanasimamiwa na msimamizi mmoja.